Wana Mombasa, wito wangu kwenu nyinyi, mimi hapa nilikuwa nikikaa na nikijiuliza, siasa hizi zilienda zikawa ncha ni mbili peke yetu kwa wenzetu. Ya kwanza ya masala ya president elect, we still believe and we are of the firm belief that our president is Raila Amolo Odinga. We are of the firm belief, we are of the firm belief that our president is Raila Amolo Odinga. Walisema ya kuwa Abdulswamad Sharif will put Mombasa into the opposition. Hapa niko na wajumbe wa kaunti 26 kati ya 30. Wale wanne wa upande ule tunawapatia mkono tuweze kufanya kazi pamoja. Watano kati wa sita ni wa Azimio ODM wabunge. Mbunge yule mmoja ambaye kwamba aliyoko tunamwomba, tunampatia mkono tufanye kazi pamoja. Mimi ningependa kuambia wale watu ambao wanafikiria kuna peace, there is no peace, there is just calmness. Ruto was selected by Chebukati while Raila was elected by Kenyans. Na hivi karibuni judgment ya Supreme Court itatoka na itatoka iseme ni Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Sana. We have painted Kenya blue. Si hapa peke yake. Tumeshinda Mombasa, tumeshinda Kakamega, tumeshinda Kacheliba, tumeshinda Mombasa, na tumeshinda Kitui Rural. Out of five, six. Hello? Out of six. Out of six seats which were contested yesterday, Azimio has won five and Kenya Kwisha wamepata kiti moja peke yake. Hiyo inaonyesha 9 yule alishinda kiti ya urais ni Raila Amolo Odinga.
Pia niseme watu wa Mombasa mumeonyesha heshima kubwa sana ya kwamba mlikataa hii njama ilikuwa imeletwa na IEBC chairman Chebukati na huyu rafiki yake Ruto. Walikuwa na njama mbaya sana ili Mombasa ibaki nyuma. Akipewa uongozi angekuja hapa akisema mimi ndiye rais wa Kenya. Shame on him. Sasa ni kwenda mbele, tumepata viti mbili, Kakamega na Mombasa. Going forward, tunataka kutayarisha kwa sababu leo Supreme Court wameanza kazi. We believe ushindi utakuwa wa ODM Azimio na Raila Amolo Odinga atapewa victory na kiti yake.
Baba will declare, Baba will declare, we want to win this election with at least 3 million votes more. Tumshinde mtu wa UDA na milioni 3 ama 4. Mesikia? Mujitokeze nyote, asanteni sana. Msikize Charity Ngilu.
Kabla Mheshimiwa Charity Ngilu, namtambua.
Kama hii election ya governor ilivyoahirishwa na election ya president pia imeahirishwa kidogo, mujitayarishe, manake mimi nina hakika baada ya siku 65 kutakuwa election ya pili, na mara hii tunapeleka Raila wapi? Wapi? Wapi?
Na leo tuko hapa kuchukua ushindi wetu wa gavana. Baada ya hapa tunaenda Nairobi.